Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyo kawaida wakati kama huu tunakuletea darasa yetu ya Riyadhu Salihin, ambapo bado tunaendelea katika mlango wa sabri, na leo tunasoma hadithi ya Anas radhiyallahu anhu qal qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, idha arada Allahu bi'abdihi alkhaira ajjala lahu al'uqubata fi dunya, akimtakia Mwenyezi Mungu mja wake kheri humuharakishia mateso, humuharakishia adhabu katika dunia. Wa idha arada Allahu bi'abdihi sharra, na akimtakia Mwenyezi Mungu mja wake shari, amsaka anhu bidhambihi hatta yuwafia bihi yaumal qiyama, humcheleweshea makosa yake, humzuilia makosa yake, manake akamshikia makosa yake yote mpaka aje amtekelezee siku ya Kiyama, kana kwamba ni deni, kana kwamba ni amana amemwekea mtu huyu, siku ya Kiyama anakuja kumkabidhi amana yake. Wakala, na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna idhama aljazai ma idhami albala, hakika ukubwa wa malipo uko pamoja na ukubwa wa mitihani. Kadiri mtu anavyoweza kupata mitihani mikubwa ndipo ambapo anaweza kupata malipo yaliyokuwa makubwa. Wa inna Allaha ta'ala idha ahabba qauman, na hakika Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka akiwapenda jamaa, ibtalahum, huwaonda, huwapa mitihani, huwajaribu. Faman radhiya falahu ridha, yule ambaye atapewa mitihani na Allah subhanahu wa ta'ala naye akaridhia, akaipokea katika moyo mmoja, akashukuru, akayakini kwamba hili limetoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, na asingetaka lisingefika, na akitaka kuliondoa linaondoka muda huo huo. Atakayeridhia na akaishi katika hali kama hiyo, falahu ridha, mtu huyu naye atapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuwa alishapata mitihani kama hiyo ambayo imemkuta. Waman sakhita, na yeyote ambaye ameondwa na Mwenyezi Mungu, amepewa mtihani na Mwenyezi Mungu, kisha akaonyesha kuchukizwa na jambo hilo, falahu sukhut, mtu huyo anapata machukivu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Ndani ya hii hadithi kuna mambo mengi ya kujifunza, kuona kwamba kumbe mtihani unaoweza kuupata nao vile vile ni jambo la kukupa wewe faida, kwa sababu ukiridhia bado unapata malipo yaliyokuwa makubwa. Lakini pia kujihami ni kwamba ukipatwa na mtihani usikurupuke ukababaika, matokeo yake utakwenda kutana na ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, kwani yeye hana khiana, hana dhulma, kwa lolote alilokufanyia ni kwa hekima yake. Lakini pia mwanzo mwanzo tumekutana na kitu muhimu sana kilichotuonyesha hapa kwamba kumbe kama wewe unafanya jambo zuri ama baya, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa mitihani mitihani, ndani ya mitihani ile mingine ni kwa sababu umekosea pahala na Mwenyezi Mungu amekukadiria kheri, hivyo anakuadhibu kabisa, na ukajikuta wewe unamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini huna madhara yote yanayokukuta, huna matatizo yote yanayokupata. Uelewe kwamba Mwenyezi Mungu amekukadiria fungu lisilo zuri, maana yake ni fungu la kuhifadhiwa madhambi yako, kisha ukapewe akhera, na ni bora uadhibiwe hapa ulimwenguni kuliko akhera. Wala adhabu al-akhira akbaru law kanu ya'lamun. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema adhabu za akhira ni kubwa zaidi, kama wangekuwa watu wanajua Wangefanya mambo yote ya kuwaepusha na adhabu za akhira. Wa an Anas, na hadithi nyingine kutoka kwa Anas radhiallahu anhu qal kana ibnu li Abi Talha, alikuwa mtoto wa Abu Talha radhiallahu anhu, yashtaki, anaumwa. Kwamba Abu Talha alikuwa na mtoto wake, na kwa kuwa ametajwa ibnu lahu ni mtoto wa kiume, mtoto huyo anaumwa. Fakharaja Abu Talha, yule Abu Talha akatoka kwenda katika mihangaiko yake kama ilivyokuwa kawaida. Mwanadamu huwezi kujikalia. Kwa hiyo kama pana mtu anaumwa, rekebisha mambo ya dawa, tiba na nini, lakini lazima utoke. Ametoka Abu Talha huku nyuma, fakubila, akafa yule mtoto, akafa mtoto ili hali Abu Talha hayupo na ndiye baba wa mtoto huyu. Fakubila sabiyu falamma rajaa Abu Talha, aliporudi Abu Talha. Haya ni katika mambo ambayo hayawezekani kwa watu kama sisi tuliojaa fadhaa, watu kama sisi tuliojaa kukosa subra. Allah subhanahu wa ta'ala atupe nasi hamu ya kuwaiga watu kama hawa, atupe mapenzi ya kupenda hulka na tabia walizokuwa nazo, kwani ni tabia zenye kuleta matunda hapa ulimwenguni na akhera. Subra ya hali ya juu, kwamba mwanamke amefiwa na mtoto wake, mumewe hayupo na mume amerudi, anakuja anaendelea na haya ambayo tutayaona. Falamma rajaa, aliporudi Abu Talha, qal ma faala ibni, vipi hali ya mtoto wangu? Lugha iliyotumika ni ma faala ibni, lakini lugha hii inatumika hata katika lugha za kigeni, lugha ya Kiingereza wanatumia what are you doing. Mtu anaweza kukuuliza what are you doing, akawa anamaanisha unajisikiaje, upoje, vipi hali yako, na sio kwamba neno lile lije kama vile vile lilivyo kwamba unafanya nini. Hapana. Ma faala ibni, mtoto wangu anaendeleaje, vipi hali ya mtoto wangu? Hilo ndio kusudio lake lilikuwa. Qalat, akasema Ummu Sulaim, wa hiya ummu sabii, naye ndiye mama wa mtoto yule. Huwaskanu makan, asema mtoto kidogo ametulia tulia. Waskanu makana, ametulia tulia kidogo. Hivyo basi, fakarabat lahu lasha fataasha, akamsogezea chakula mumewe, mume akala chakula cha usiku. Thumma asaba minha, kisha akampata, kwa maana ya kwamba mume akakutana na mkewe kama walivyo kawaida mume na mke kukutana, kwa sababu ni usiku wa kawaida. Kama ni mtoto alikuwa anaumwaumwa, amepata nafuu, mtoto amepumzika. Kwa hiyo basi mambo mengine yakawa yanaendelea kama kawaida. Fa asaba thumma asaba minha, lakini baada ya hapo, falamma faragha, alipomaliza huyu bwana, qalat, huyu bibi alimwambia mumewe, waru sabiya, mstirini mtoto, muhifadhini mtoto, hana lake tena, mtoto ameshafariki, afanyeni maandalizi ya kumstiri mtoto. Hakuna mwanamke anaweza jambo la namna hiyo. Wewe kama umetoka kazini, sio kufikia hatua ya kukaa kitandani na mke. Ule ugali unaweza usiule, kwa sababu kilio kitaanza huko, ukitokea unakokuja wajua huko nyumbani kuna jambo. Kwa hiyo kama ulikuwa na njaa unakotoka hutowahi kula, na ukifika pale maskini unaendelea kupata. Lakini mwanamke anasema mtoto hana neno, na hivyo maisha yote yakaendelea. Jambo hili Abu Talha lilimsumbua sana kwenye akili yake, lakini wakafanya wakamaliza, wakamzika mtoto. Falamma asbaha Abu Talha, Abu Talha alipoamka asubuhi, ata Rasulallah, alimwendea mtume wa Allah, fa akhbara, akenda kumpa habari ya tukio zima lilivyotokea jana msiku. Bwana, mimi nilikuwa na kadha kadha kadha, lakini nilivyoturudi nyumbani ikatokea hivi na hivi, kama kisa kilivyokuwa. Faqala, Mtume sallallahu alayhi akamuuliza, arastumul laila, mulifanya harusi usiku? Manake mulifanya jimai? Qala naam, akasema ndiyo. Qala, Mtume akasema, Allahumma barik lahuma, e Mwenyezi Mungu wabarikie. Allahumma barik lahuma, e Mwenyezi Mungu wabarikie, e Mola wangu wa haki wabarikie. Fawaladat ghulaman faqala li Abu Talha, asema wakazaliwa mtoto wa kiume.
Yule Abu Talha na mkewe wakazaliwa mtoto wa kiume kutokana na tukio lile. Manake Ummu Sulaim ambaye ni mke wa Abu Talha alipata mtoto, tena mtoto mwenyewe akawa ni wa kiume. Faqala li Abu Talha, anasema Anas, Abu Talha akaniambia mimi, ihmilhu hatta taatiya bihi nabiyya, mbebe huyu mtoto uende naye kwa Mtume. Basi inshallah tuishilie hapa tukio hili ambalo tayari limeonyesha subra ya hali ya juu kwa Ummu Sulaim mke wa Abu Talha, lakini matunda nayo ndio kama hivi tunaambiwa kwamba subra ni chungu, lakini matunda yake ni matamu. Tayari waliombewa dua na wakampata mtoto wa kiume. Sasa tunaangalia wakati anapelekwa mtoto huyu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwa malengo yapi na nini kitakwenda kutokea huko. Tuendelee kuwa pamoja katika mtiririko mzima huu wa hadithi za subra katika kitabu chetu hiki cha Riyadhus Salihin. Mwendeshaji na mwendelezaji wa hadithi hizi ni ndugu yenu katika iman Ustadh Juma Parungu wa Parungu Online 2. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.